Kwingineko ni kwamba kampuni ya usambazaji maji ya Eldoret ELDOWAS inalalamikia kuongezeka kwa visa vya wakaazi kutumia maji bila kutoa malipo. Aidha, maafisa wakuu wa ELDOWAS wamedokeza kwamba wanapoteza mamilioni ya pesa kila mwaka. Hii leo wanatoa hamasisho kwa wakazi kuhusu umuhimu wa kupata maji kwa njia halali, mbali na hatua ambayo inaweza kuchukuliwa iwapo watapatikana na wizi wa bidhaa hiyo muhimu. John Wanyama ana maelezo zaidi moja kwa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu. John?
Vile umesema, maji ni bidhaa muhimu ya kimsingi kwa mwanadamu yeyote yule, na katika kaunti ya Uasin Gishu kuna mbiu ambayo inasema kwamba kuna tatizo, kwani kila mwaka wanasema kwamba kampuni hii ya usambazaji wa maji ELDOWAS inapoteza takriban shilingi milioni 400 kwa mwaka kwa kutokana na wale ambao wanatumia maji pasi na kulipa. Na chenye kinafurahisha sana ni kwamba wale ambao hawahusiki kulipa maji haya Nimrod, ni wale mabwenyenye ambao wana uwezo wa kulipa. Na hii leo wanatoa hamasisho kwa Wakenya. Ndugu yangu, unaitwa nani? Kwa manufaa tu ya mtazamaji, siku hii ya leo mnafanya nini?
Asante sana. Mimi naitwa Peter Biwott. Mimi ndio mkurugenzi mkuu wa Eldoret Water and Sanitation Company. Leo tuko na uhamasisho kuhusika na Linda Maji Mtaani. Tunatembea katika mji wa Eldoret tukiongea Linda Maji Mtaani. Hapa Eldoret tunapoteza maji karibu lita milioni 17 kila siku kupitia kwa non-revenue water. Na hiyo maji ambayo tunapoteza inapotea kwa sababu maybe our pipelines zingine ziko old. Kuna pipelines ambazo ziliwekwa kabla Kenya haijapata uhuru, lakini pia kuna zile zinaitwa commercial losses ambapo tunapoteza karibu, I mean, tunapoteza kupitia wale watu ambao wanatumia maji kwa njia ya mkato, either illegal connections ama wizi wa maji. Na hiyo tumepata kujua ya kwamba kuna watu ambao wamejiconnect direct bila kupitia kwa mita na wamejenga tanks ili waweze kutumia hiyo maji kwa njia ya bure, na hiyo tumesema inaharibu nguvu ya kampuni, ya rasilimali ya kampuni. Na unajua hii kampuni ni kampuni ambayo inatakana kusambaza maji katika municipality ya Eldoret, na tayari hivi hata tukiongea saa hizi watu wote hawapati maji. Tunafanya rationing katika Eldoret ambayo saa zingine inakuwa si mzuri kwa sababu wateja wetu hawapati maji kila siku kwa sababu ya hii hali ya wizi wa maji ama kutumia maji kwa njia ambayo haitakikani kulingana na ile sheria ya maji ya 2016. Yeah.
Na pengine kwa nini wale ambao wana uwezo wa kulipa maji haya hawalipi? Siku nyingine mlipata maafisa wa polisi pia wanatumia maji pasi na kulipa.
In fact tuliongea na Simat Police Station hapa na ni culture, I can say ni hali tu ya watu kuzoea. Kuna hali ambapo watu wa Kenya wanafikiria ama dunia yote hii, maneno ni dunia, sio Kenya peke yake, wanaona maji kama ni kitu ya kutumia bila kulipa ama free. Utaona watu wanalipa stima, wanalipa bills hata zile za televisheni, lakini ikifika maji hawana haraka ya kulipa. I think it's a culture and I think as we move forward, sisi kama Eldoret tunataka kuelimisha wateja wetu ya kwamba ukilipa maji ni kujitegemea. Kama vile tunasemanga ukilipa ushuru ni kujitegemea. Hauwezi ukademand better service from ourselves na wewe haulipi maji. So hiyo ndio uhamasisho tunataka tufanye na tuweze kutoa hiyo culture ama hiyo mienendo ambayo tumekuwa nayo kwa muda wa miaka mingi, kwa sababu unaona mtu anajenga nyumba ya ghorofa, lakini anachukua ile pipeline ya pipe ya Eldoret Water na anaingiza kwa tangi yake. Lakini sasa sisi tuko na lab mzuri hapa, tunaweza ingia kwa hoteli tupime, na mara nyingi tumepata mahoteli, saa zingine mahospitali, makanisa, saa zingine police station, saa zingine mashule wanatumia maji bila kulipa ama bila kuwa metered. Na pia hiyo naweza sema sisi pia kama Eldoret Water kuna mahali pia labda tulikosea mahali fulani na hatukuwa tunafanya kazi vile inatakikana. Kwa hivyo sasa tumesema lazima tuwajibike kama Eldoret Water na kila staff wetu saa hizi tumepea kila mtu target hapa katika Eldoret aende atafute pesa. Hata mimi naenda kutafuta pesa, ile pesa ambazo ziko nje ni karibu milioni 650 na mimi nimejipea kutafuta milioni 50, na sisi wote tunasema tutoke nje ili tuweze tutafute hiyo pesa. Tukishapata hiyo pesa tuendelee kusambaza maneno ya maji hapa mjini Eldoret.
Ukimalizia, mtu ambaye atapatikana na kosa la wizi wa maji, pengine wengi hatujaona kesi hizi hata mahakamani, kosa hili pengine linafungwa kiwango.
Actually tuko na kesi karibu nne inaendelea, lakini katika water sector ya Kenya, katika ile tariff ambayo tumepewa na Water Service Regulatory Board, kuna penalties Na tuko na alternative dispute resolution mechanism. Ukipatikana wewe ni mwizi ya maji na ucomply na ukuja hapa uongee vizuri, tutakupenalize. Kama ni household tuna penalize 30,000 na ile maji yote yenye umetumia kwa miaka yote yenye umekuwa ukitumia hiyo maji illegally, tutakupenalize na utalipa yote. Ama kama ni biashara wanalipa 100,000 na ile pia maji ambayo yametumia kwa njia isiyofaa. Kama hawata timiza hayo, tunawapeleka kotini. Na katika sheria ya Water Act, mtu akipatikana na hatia kwamba aliiba maji ama alitumia maji katika njia ambayo haifai ama sewer line, wanaweza fungwa miaka 2 na fine ya shilingi milioni 1 itaenda kwa serikali.
Naam. Pengine ni nini hasa mmefanya? Teknolojia iko, pengine mmeweza kuweka vifaa vya kutizama ni nani pengine anaweza kuwa anatumia maji haya bila nyinyi kuenda huko na kuangalia.
Tuko na teknolojia kwa sababu watu wengine wameweza kuweka hizo pipeline chini ya nyumba zao, lakini tuko na teknolojia ambayo tumesaidiwa na serikali ya Japan, na pia tuko saa hizi tunabadilisha meters kutoka zile meters za kitambo tunaweka smart meters ambazo zinatumika kwa tokens. Unalipa ndio utumie maji. So hizo ndo tunataka tu introduce hapa Eldoret sasa, na tunaona Eldoret Water ni kampuni ya kwanza Kenya kuanza kutumia smart meters, na tunataka tuendeleze hiyo biashara ili tuweze tulete meters mpya hapa ili kila mtu aweze kuwajibika na kila mtu aweze kulipa ile inafaa alipe haki ya Eldoret Water, ili sisi wote tuweze kuendeleza Kenya yetu. Tunasema ukilipa maji tutajitosheleza, na tunasema linda maji mtaani.
Naam. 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 Asante sana Nimrod, vile umeweza kusikia ni kwamba wanapoteza mamilioni ya pesa kila mwaka, jambo ambalo wanasema pia Wakenya wengi katika eneo hili hawapati bidhaa hii muhimu ya maji kwa sababu wengi wanatumia wizi na kuchukua maji haya kutumia pasivyo ama visivyo, na wao pia hawalipi, jambo ambalo wanasema kwamba hii leo wameanza matembezi ya takriban kilomita 20 kuwahamasisha Wakenya katika eneo hili umuhimu wa kulipa maji na kuepuka pengine kutumia maji ya wizi. Nimrod.